Wapendwa wa Mwenyezi Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Nitumie nafasi hii kuwaalikeni nyote mnaoendelea kutufuatilia katika mfululizo wa majifunzo masomo haya ya wito wa Bwana. Ninayekualika ni mimi Mchungaji Fulgence Mangosongo, ni mchungaji katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Na leo tena, awamu hii tena, liko somo jingine la pekee lenye kichwa kinachosema wito wa kuujua wakati, sehemu ya tatu. Kulikuwa na sehemu ya kwanza, sehemu ya pili na sasa ni sehemu ya tatu. Na kabla hatujaendelea, ni kusihi na nikualike tushirikiane kuomba. Hapo ulipo waweza kuomba pia ukajiombea ili uweze kuelewa masomo haya, na mimi hapa nitakuongoza kwa ombi. Basi karibu tuombe. Baba mwema, mtakatifu wa haki, tunakutukuza mimi pamoja na mtazamaji na msikilizaji. Tunakushukuru kwa upendo wa milele, tunakushukuru kwa fursa hii ya kujifunza, tukijua yuko mwalimu wa kimbingu Roho Mtakatifu, tukijua kuna usaidizi wa malaika zako watakatifu. Tuko tayari sasa kupokea huduma kutoka kwa mawakala wa kimbingu, na kwa mguso wa Roho tusaidie kuelewa. Mimi mnenaji nikafaidike na masomo haya, na mtazamaji na msikilizaji pia akaelewe akafaidike kwayo. Neema yako yatosha, kwa jina la Yesu, amina. Wito wa kujua wakati, sehemu ya tatu. Mfululizo wa masomo haya ya wito wa Bwana yamejengwa ama mfululizo huu umejengwa katika ile Shuhuda kwa Kanisa gombo la 5 ukurasa wa 716 paragrafu ya pili. Ninanukuu Shuhuda kwa Kanisa gombo la 5 ukurasa wa 716 paragrafu ya pili. Nabii anasema, wakati ulimwengu wa Kiprotestanti kwa mtazamo wake unafanya makubaliano na Rumi, hebu tuamke na kuelewa hali na kuona mashindano yaliyo mbele yetu katika uhalisia wake. Hebu walinzi sasa wapaze sauti zao na kutoa ujumbe ambao ni ukweli wa wakati huu. Hebu tuwaonyeshe watu wapi tumefika katika historia ya kinabii na tutafute kuamsha roho ya Uprotestanti wa kweli. Kwa hiyo, katika masomo haya ya wito wa Bwana, mimi mtumwa wa Mwenyezi Mungu, Mchungaji Fulgence Mangosongo, ninatimiza wajibu wangu ya kwamba huu ni wakati ambapo walinzi tunapaswa kupaza sauti kwa mlio maalum na kutoa ujumbe ambao ni ukweli wa wakati huu. Kwa hiyo, ninayo furaha kukukaribisha katika mwendelezo wa majifunzo haya tunapoendelea kuchunguza neno la Mungu na roho ya unabii, ili katika historia ya unabii tujue wapi tumefika na tunapaswa kufanya nini. Tunafahamu ya kwamba kanisa la Rumi, na historia hii haiwezi ikaepukika, liliwahi kuhusika kuwatesa watakatifu kwa muda wa miaka 1260 tangu mwaka 538 mpaka mwaka 1798 baada ya Yesu hiyo. Na japokuwa mateso hayo hayakuwa kwa miaka hiyo yote, lakini hicho ndicho kipindi cha miaka 1260 ya utawala wa kanisa la Rumi tangu mwaka 538 mpaka mwaka 1798. Na kipindi hiki kinajulikana kama ni kipindi cha zama za giza. Sasa roho ya unabii na maandiko yanatujulisha ya kwamba historia itajirudia. Itajirudia kwa namna gani? Fuatana nami tunapoendelea kujifunza somo hili la wito wa kujua wakati sehemu ya tatu. Nasoma katika kitabu cha Ufunuo. Ufunuo sura ya 13 mstari wa 3. Ufunuo 13 mstari wa 3, neno la Mungu Linasema hivi: nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstaajabia mnyama yule. Katika kuuchunguza unabii wa Biblia tunafahamu ya kwamba hilo pigo la mauti lilitokea wakati ule wa kukoma kwa ile miaka 1260, wakati kiongozi wa kanisa la Rumi alipopelekwa uhamishoni na akafia huko uhamishoni, na kuashiria kukoma kwa utawala wa mateso wa kanisa la Rumi, ikapata jeraha la mauti. Jeraha la mauti likapona. Neno linasema na jeraha la mauti likapona, dunia yote ikamstajabia mnyama yule. Maana yake ni kwamba kanisa la Rumi litarudi tena kwenye kushika hatamu tena, na litakaposhika hatamu na litakapotawala dunia nzima, ndipo mateso yatakapoamshwa tena na kuanza. Sasa tuangalie kidogo roho ya nabii inasema nini kwa habari hii katika SDA Bible Commentary gombo la 7 ukurasa wa 976, toleo la 1887, imenukuliwa katika kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho UPH 2015 ukurasa wa 114. Matukio ya Siku za Mwisho UPH 2015 ukurasa wa 114. Nabii anasema hivi: historia itajirudia. Dini ya uongo itatukuzwa sana. Siku ya kwanza ya juma, ambayo ni siku ya kawaida ya kazi isiyokuwa na utakatifu wowote, itainuliwa juu kama ilivyokuwa kwa sanamu ile ya Babeli. Mataifa yote na makabila na watu wote wataamuriwa kuiabudu sabato hii ya uongo. Amri ilazimishayo kuiabudu itatangazwa na itatolewa iende ulimwenguni pote. Mwisho wa kunukuu. Nabii amesema, na unabii lazima utimie, labda kama hatuwaamini manabii wa Mwenyezi Mungu. Wakati ule wa utawala wa Babeli iliwahi kusimamishwa sanamu na ikaamuriwa watu wote wapomoke, wasujudu na kuiabudu. Walikuwepo vijana wa Kiebrania waliokataa kuisujudia. Je, leo sanamu itakaposimamishwa kwa mfano ule, na sanamu hiyo ni ibada ya Jumapili ambapo itasimamishwa na taifa la Marekani ikishinikiza mataifa yote kufanya hivyo, lakini kumbe kwa namna hiyo ndipo inapomrejeshea mamlaka lile kanisa la Rumi kwa maana ya utawala wa upapa. Kwa hiyo litarudia tena, historia itajirudia. Sasa tunaona historia itajirudia hapa. Wakati ule ilitokea utawala ama hatamu ya kanisa la Rumi ilikuwa ni miaka 1260. Je, kurudia kwa historia huko kutakuwa tena miaka 1260? Hapana. Je, itakuwaje? Ngoja tuchunguze kidogo. Tunapochunguza neno la Mungu tunaona miaka mitatu na nusu, miaka mitatu na nusu, miaka mitatu na nusu ikijirudia mara kwa mara. Kwa mfano, tangu Yesu amebatizwa mwaka wa 27 AD, alihudumu kwa muda wa miaka mitatu na nusu mpaka mauti yake ama kifo chake mwaka wa 31 AD. Tunaona miaka mitatu na nusu tena mitume wakiendeleza kazi ya Yesu tangu mwaka wa 31 AD mpaka mwaka wa 34 wakati wa kifo cha Stefano. Ni miaka mitatu na nusu tena inaonekana. Lakini tunaona miaka mitatu na nusu ya kinabii wakati wa utawala wa Rumi, ile awamu ya kwanza, zama za giza, ambapo kanisa la Rumi liliposhika hatamu tangu mwaka 538 mpaka 1798. Tunaiona miaka mitatu na nusu. Tunaona siku miezi 42 hapo ni sawasawa na siku 1260, kwa sababu ilikuwa ni miaka mitatu na nusu ya kinabii Miezi 42 ya kinabii, maana yake hizo siku mwaka mmoja kwa siku moja, kama kanuni ya kutafsiri unabii ilivyo, inatuleta kwenye miaka 1260, unabii ukatimia. Sasa je, historia itakapojirudia kwa wakati wa mwisho itakuwaje? Je, kutakuwa na miaka mitatu na nusu tena ama itakuwaje? Natamani tuchunguze pamoja jambo hili. Jambo la kwanza, tuangalie kidogo ile miaka mitatu na nusu ya kinabii, yaani siku 1260 sawa na miaka 1260, ile miezi 42 ya utawala ama hatamu ya kanisa la Rumi, ile awamu ya kwanza zama za giza. Kilitokea nini? Tunasoma katika kitabu cha Pambano Kuu UPH 2023 ukurasa wa 218 na 219. Hii ni sura ya 15, Biblia na Mapinduzi ya Ufaransa. Nabii anasema hivi: mashahidi wawili huwakilisha maandiko ya Agano la Kale na Agano Jipya. Na hawa mashahidi wawili tunawapata katika kitabu cha Ufunuo sura ya 11 mstari wa 3 inayosema, nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260 hali wamevikwa magunia. Ndipo sasa nabii anafafanua Ufunuo 11:3 inamaanisha nini hao mashahidi wawili. Nabii anasema mashahidi wawili huwakilisha maandiko ya Agano la Kale na Agano Jipya. Yote mawili ni ushuhuda muhimu kuhusu mwanzo na uendelevu wa sheria ya Mungu. Yote mawili ni mashahidi kwa ajili ya mpango wa wokovu. Watatoa unabii kwa siku 1260 wakiwa wamevaa nguo za magunia. Katika sehemu kubwa ya kipindi hiki, mashahidi wa Mungu walibaki mafichoni, wakati wale waliojaribu kutangaza ukweli wake mtakatifu walipowindwa, waliposalitiwa, walipoteswa, walipotupwa katika vyumba vya magereza, walipouawa kwa ajili ya imani yao, au walipolazimishwa kukimbilia katika maficho ya milimani na mashimo na mapango ya ardhini. Hapo ndipo mashahidi waaminifu waliposhuhudia wakiwa katika nguo za magunia. Lakini waliendeleza ushuhuda wao katika kipindi chote cha miaka 1260. Katikati ya giza kuu kabisa, walikuwepo watu waaminifu waliolipenda neno la Mungu na walikuwa na wivu kwa ajili ya heshima yake. Kwa hawa watumishi waaminifu ilitolewa hekima, nguvu na mamlaka ya kutangaza ukweli wake katika kipindi chote cha wakati huu. Vivyo hivyo, historia itakapojirudia nyakati hizi za mwisho, tutaona kanisa la Rumi likishika hatamu, sheria ya Jumapili itakapotangazwa na kuamriwa itunzwe ulimwengu wote katika mataifa yote, tutaona kipindi kikijirudia tena, watakuwepo mashahidi waaminifu waliojitoa kulitii neno la Mungu na neno la Mungu peke yake. Watapewa nguvu, watapewa hekima, watapewa uwezo wa kulitangaza neno la Mungu. Kwa hiyo tutawaona mashahidi tena wakitangaza neno la Mungu kwa nguvu. Ni nguvu ya namna gani? Wakiwa wamejazwa Roho Mtakatifu. Wakiwa wamejazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama historia itajirudia, bila shaka kutakuwa na kujirudia kwa miaka mitatu na nusu. Miaka mitatu na nusu ya kuhubiri Injili katika ulimwengu ambao mafundisho bandia yametawala, katika ulimwengu ambao ibada bandia imetangazwa, sabato bandia imetangazwa. Onyo la mwisho kwa ulimwengu lazima litolewe tena miaka mitatu na nusu. Miaka mitatu na nusu lazima ijirudie. Nitakupa ushahidi. Kwa hiyo tusome kidogo, tuchunguze katika kitabu cha Danieli sura ya 12 mstari wa 7. Danieli 12:7, maneno ya uzima ya Mwenyezi Mungu yanasomeka hivi: nami nikamsikia yule mtu aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto, hapo alipoinua mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai milele na milele, ya kwamba itakuwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati, tena watakapokuwa wamekwisha kuvunja nguvu Za hao watu watakatifu, ndipo mambo hayo yote yatakapotimizwa. Kumekuwa na mjadala, wengine wakisema ya kwamba miaka mitatu na nusu inayotajwa hapa, nyakati mbili ni miaka miwili, wakati ni mwaka mmoja, nusu wakati ni miezi 6, miaka mitatu na nusu, miezi 42, siku 1260 zinazotajwa hapa katika Danieli 12:7 zina uhusiano na zama za giza. Danieli akiwa anarejelea zama za giza. Mimi nataka nikuwasilishie ukweli huu katika nuru nyingine tofauti, katika nuru iliyopana zaidi, katika mwangaza mpana zaidi, na nitakupa ushahidi. Kwa nini? Kwa sababu Danieli sura ya 12 inahusu matukio ya siku za mwisho. Haiwezekani tafsiri ya hayo matukio ya siku za mwisho, muda uliotolewa kwa ajili ya matukio ya siku za mwisho katika Danieli 12 uhusianishwe na wakati wa zama za giza, yaani turudi nyuma katika historical view na sio katika futuristic view. Kwa lazima iwe ni kwa ajili ya wakati ujao, kama kitabu cha Danieli 12 kinavyohusu wakati ujao. Ukisoma mwenyewe Danieli sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa tatu utagundua imeandikwa ya kwamba Mikaeli atasimama. Sasa ukichunguza roho ya unabii, Mikaeli huyu ni Yesu. Atasimama wakati gani? Atasimama baada ya mlango wa rehema kufungwa. Ndipo Mikaeli atasimama, asimamaye upande wa wana wa watu wako. Lakini pia kutakuwa na taabu ambayo haijawahi kuwapo tangu taifa limekuwapo. Hii taabu inayotajwa hapo katika Daniel sura ya 12 itakuja wakati gani? Baada ya kufungwa kwa mlango wa rehema. Ndipo kutakuja wakati wa taabu ambayo haijawahi kuwapo tangu taifa limekuwapo. Jambo la tatu, kutakuwa na ufufuo maalum, special resurrection, utakaowahusu wale waliomtukana Yesu, waliomtemea mate, waliomchoma, maana aliwaahidi, tangu sasa mtamwona mwana wa Adamu akija na mawingu ya mbinguni, ya mbingu. Kwa kuwa amewaahidi, lazima wapewe ofa ya ufufuo maalum, wamuone akija. Hilo nalo litatokea mwishoni kabisa. Lakini jambo lingine litakalotokea mwishoni, kutakuwa na ufufuo wa jumla. Hayo yote hayana uhusiano na zama za giza, ni matukio ya mbele. Sasa ukisoma Danieli sura ya 12 ule mstari wa 6 unaona kabisa kwamba kuna swali linaulizwa. Je, mambo haya yatakuwa kwa miaka mingapi? Miaka mingapi itapita hata utimizwaji wa mambo haya? Mstari wa 7 ndipo unajibu sasa, majibu yanatolewa, muda wa hayo mambo ya ajabu. Mambo gani ya ajabu? Mikaeli kusimama, wakati wa taabu, ufufuo maalum, ufufuo wa jumla, na hata ile wenye watakatifu watakaong'aa kama mwangaza wa anga watakapohubiri ukweli wa neno la Mungu, ambapo hiyo inahusu kilio kikuu kule mwishoni kabisa mwa wakati. Kwa hiyo muda umetolewa. Unaposoma Daniel 12:7 muda unatolewa. Sasa kwa nini muda unapotolewa kwa Daniel 12:7 wa matukio ya siku za mwisho itakuwa muda wa miaka mingapi? Kwa nini tuhusianishe na zama za giza? Uhusiano hapo haupo, na nitakupa ushahidi wa roho ya unabii. Katika roho ya unabii nitakusomea nukuu hii. Inatoka katika Manuscript Release gombo la 15 ukurasa wa 228 paragrafu ya pili. Manuscript Release gombo la 15 ukurasa wa 228 paragrafu ya pili. Yanasomeka maneno haya: tusome na kujifunza sura ya 12 ya Danieli. Ni onyo ambalo sote tutahitaji kuelewa kabla ya wakati wa mwisho. Tusome na kujifunza sura ya 12 ya Danieli. Ni onyo ambalo sote tutahitaji kuelewa kabla ya wakati wa mwisho. Nabii anasema sura ya 12 ya Danieli inatakiwa ieleweke kabla ya wakati wa mwisho. Mwisho upi? Je, mwisho kwa maana ya Nyakati za mwisho zilizoanza 1798 mpaka sasa ni nyakati za mwisho, ama mwisho kabisa kukaribia kurudi kwa Yesu mara ya pili? Majibu yanatolewa na nukuu hii, kwa sababu roho ya unabii inajifafanua yenyewe kama vile Biblia inavyojifafanua yenyewe. Na sasa ninasoma Pambano Kuu UPH 2023, sura ya 20, mwamko mkuu wa kidini, ukurasa wa 294 na 295. Nabii anasema, lakini sehemu ile ya unabii wake unaohusiana na siku za mwisho, Danieli aliagizwa kuufunga na kuutia muhuri hata wakati wa mwisho. Lakini tangu mwaka 1798 kitabu cha Danieli kilifunguliwa. Maarifa ya unabii yameongezeka na wengi wamehubiri ujumbe mkuu wa ukaribu wa hukumu. Kwa hiyo Danieli sura ya 12 inahusu wakati wa mwisho. Haiwezekani zile siku 1260, haiwezekani miaka mitatu na nusu katika Danieli 12:7 tuilete katika zama za giza. Hapana, haiwezekani. Lazima hii iwe ni futuristic view, sio historical view. Kwa hatuwezi tukarudi nyuma katika historia, badala yake hii inatupeleka mbele, kwa sababu Danieli 12 yenyewe inataja mambo ya ajabu ambayo ni matukio ya siku za mwisho. Kwa hiyo Danieli 12:7 inataja tena miaka mitatu na nusu, na hii inatuambia wazi. Ukisoma hiyo Danieli 12 utagundua ya kwamba tangu kutangazwa ama tangu kusimamishwa kwa chukizo la uharibifu ndipo muda huu wa kuanza kuhesabu utakapoanzia. Kwa hiyo chukizo la uharibifu litakaposimamishwa, yule kanisa la Rumi litakuwa limeshika hatamu tena. Historia itakuwa sasa ndio pigo lake lile la mauti litakuwa limepona kwa ukamilifu. Kwa hiyo kama limepona kwa ukamilifu, lazima mateso yaanze tena. Lakini kama ilivyokuwa zama za giza, mateso hayakuwa kwa miaka yote 1260. Vivyo hivyo mateso hayatakuwa kwa miaka yote mitatu na nusu. Na hii miaka mitatu na nusu hapa sio ya kinabii tena, ni miaka mitatu halisi. Na hii miaka mitatu na nusu itakuja baada ya watakatifu kujazwa Roho Mtakatifu. Kumbuka Yesu alipobatizwa, alipopakwa mafuta, alipojazwa Roho Mtakatifu, alihudumu miaka mitatu na nusu. Mitume walipopokea Roho Mtakatifu mwaka wa 31 AD walihudumu miaka mitatu na nusu, injili ikakoma kwa Wayahudi ikahamia kwa mataifa. Vivyo hivyo waaminifu wa siku za mwisho watakapojazwa Roho Mtakatifu watahubiri kwa miaka mitatu na nusu halisi. Kwa hiyo tunaona miaka mitatu na nusu ikijirudia. Kwa hiyo historia ya Rumi kushika hatamu inajirudia, lakini sio kwa miaka 1260 ambayo ni miaka mitatu na nusu ya kinabii, bali ni katika siku 1260, miaka mitatu halisi, ndipo injili hii itakapokoma na mlango wa rehema utakapofungwa. Historia lazima itajirudia. Na kwa sababu hiyo basi, tunapoangalia siasa za ulimwengu huu, namna ambavyo mikakati ilivyosukwa ili kanisa la Rumi ama upapa urudie tena ushike hatamu yake, tunaona kabisa kwamba tumekaribia sana ule mwisho. Ngoja nikupe ushahidi huu. Katika nukuu ya roho ya unabii katika kitabu cha Pambano Kuu UPH 2023 ukurasa wa 488, hii ni sura ya 36, pambano linalotarajiwa karibuni. Nabii anasema hivi: viongozi wa kanisa na dola wataungana kuhonga, kushawishi au kulazimisha matabaka yote kuiheshimu Jumapili. Kukosekana kwa mamlaka ya kiungu kutajazwa kwa sheria kandamizi. Ufisadi wa kisiasa unaua kupenda haki na kuheshimu ukweli. Na hata katika nchi huru ya Marekani, watawala na watunga sheria ili wapate ukubali wa umma watajisalimisha kwa madai ya walio wengi kwa ajili ya sheria ya kulazimisha utunzaji wa Jumapili.
Na hiki tumeanza kukiona namna ambavyo Donald Trump amejisalimisha kwa madai yaliyo wengi ili apate uungwaji mkono na makanisa kule Marekani, akiwaahidi kwamba anakuja kurudisha ibada Marekani. Kwa hiyo unabii tunauona ukitimia. Lakini sikia hii. Muungano wa kimataifa kuitetea Jumapili katika nchi za Ulaya. Viongozi wa kanisa na dola wataungana kuhonga, kushawishi na kulazimisha matabaka yote kuiheshimu Jumapili. Pambano Kuu UPH 2023 kurasa wa 488. Sasa hili linatimiaje? Ndipo tunaona kule katika Umoja wa Ulaya, kule nchi za Ulaya tunaona kuna kitu kinachoitwa European Sunday Alliance. European Sunday Alliance. Hiki ni kitu gani? Katika mtandao wa hiyo hiyo European Sunday Alliance wanajieleza hivi: huu ni muungano na ni mtandao mpana zaidi wa mashirika au taasisi za kitaifa 100 za kutetea Jumapili ndani ya Ulaya. Muungano huu unajumuisha vyama vya wafanyakazi, mashirika ya waajiri, vyama vya kiraia, makanisa na jumuiya za kidini katika Umoja wa Ulaya. Muungano huu umejitolea kuongeza uelewa juu ya thamani ya kipekee ya Jumapili kwa jamii yetu na juu ya umuhimu wa siku ya kawaida ya kupumzika. Yaani hii European Sunday Alliance imehusisha taasisi nyingi sana mpaka makanisa na taasisi za kidini, vyama vya wafanyakazi katika nchi za Umoja wa Ulaya. Lengo lao ni nini? Wanataka kukuza uelewa kwa raia zao wao wote wafahamu umuhimu ama upekee ama thamani ya kipekee ya Jumapili. Thamani gani ya pekee ya Jumapili? Je, Jumapili ndio ya thamani na ni ya pekee ama Jumamosi ambayo ndio Sabato ya Bwana ndio ya thamani, ndio ya pekee? Tunaanza kuona unabii ukitimia ya kwamba mashirika, viongozi wa kanisa na wa dola wataungana kuhonga, kushawishi, kulazimisha matabaka yote kuheshimu Jumapili. Na tunaanza kuona kule Ulaya European Sunday Alliance hiko kikifanyika. Lakini sikiliza, swali la msingi ni hili. Je, ni nani aliye nyuma ya vuguvugu hili? Ni nani aliye nyuma ya European Sunday Alliance? European Sunday Alliance, kwa mujibu wa muungano huu wa European Sunday Alliance, majibu tunayapata hivi. Kuna taasisi inayojiita COMECE, yani COMECE, COMECE ndio waanzilishi wa muungano huu wa European Sunday Alliance. Kwa namna gani? Sikiliza. Hawa COMECE ni tume ya mabaraza ya maaskofu wa Umoja wa Ulaya. Inaundwa na mikutano ya maaskofu Katoliki wa nchi zote wanachama wa Umoja wa Ulaya. Ilianzishwa mwaka 1980 kwa idhini ya Papa kuwakilisha mikutano ya maaskofu wa EU mbele ya taasisi za EU. Kwa hiyo Kanisa Katoliki lilianzisha COMECE 1980. Kazi ya COMECE ambapo ni mabaraza ya maaskofu ya walio katika Umoja wa Nchi za Ulaya. Kwa lengo lao ni nini? Waanzishe European Sunday Alliance. Lengo ni nini? Ku raise awareness, kuleta hamasa na watu waelewe upekee na uthamani wa Jumapili. Ni nini tunachokiona hapa? Unabii kama nabii alivyotabiri katika kitabu cha Pambano Kuu tunaona ikitimia. Na hata hivi karibuni tunafahamu ya kwamba bunge la kule Ulaya waliidhinisha ya kwamba Jumapili lazima itengwe kwa makusudi makubwa mawili. Moja ni kwa ajili ya kifamilia, mbili ni kwa ajili ya kupumzika, kazi zisimame. Bunge la Umoja wa Ulaya. Kinachosubiriwa ni nini? Anasubiriwa Marekani akitangaza sheria Jumapili, Umoja wa Ulaya utaisapoti Marekani. Na Umoja wa Ulaya ukiungana na Marekani, Umoja wa Mataifa lazima utoe tamko, nchi zote zitangaze sheria Jumapili. Kwa hiyo tumekaribia zama Tumekaribia yale mateso, tumekaribia ile miaka mitatu na nusu tena kujirudia. Tumekaribia mno kipindi kile cha kukamilika au ukamilifu wa jeraha la mauti la yule mnyama kupona. Tumekaribia kipindi hicho. Kwa hiyo hii tunachokiona maamuzi ya bunge la Umoja wa Ulaya, tunaona ni matokeo ama ni mafanikio ya European Sunday Alliance. Na mafanikio ya European Sunday Alliance ni mafanikio ya COMECE, Umoja wa Mabaraza ya Maaskofu Katoliki katika nchi za Umoja wa Ulaya. Lengo lao limetimia. Kwa kinachosubiriwa sasa ni Marekani kutangaza sheria ya Jumapili. Lakini sikiliza, Roho ya Nabii inasema hivi: ufisadi wa kisiasa unaua kupenda haki na kuheshimu ukweli, na hata katika nchi huru ya Marekani watawala watatunga sheria ili wapate ukubali wa umma. Watajisalimisha kwa madai ya walio wengi kwa ajili ya sheria ya kulazimisha utunzaji wa Jumapili. Na hicho ndicho tunachokiona kikiendelea Umoja wa Ulaya, tunaona kikiendelea kule Marekani, na kusema ukweli wamekaribia mno kutangaza sheria ya Jumapili. Na Jumapili imekwisha kutengwa. Kumbuka kuna Project 2025 wameshasema siku ya kupumzika ni Jumapili ambayo inapumzika na wengi. Kwa hiyo unaona msukumo wa habari ya wengi wanasema nini unajidhihirisha, na unabii ni sahihi na ni wa kweli, na tunaona ukitimia hapo. Kwa sababu hiyo basi ndipo tunapoaswa ya kwamba wakati huu tulipofika, walinzi, wachungaji, waalimu, viongozi wote tupaze sauti kwa mlio maalum, tukionya watu, tukiwaamsha watu ya kwamba zahama iliyotabiriwa katika unabii inatimia. Matukio ya mwisho ya kutimiza historia, kufunga historia ya ulimwengu huu yanakwenda kutimia hivi karibuni. Kwa hiyo basi tuamke, tunapaswa kupaza sauti katika mlio maalum. Huu ndio wakati wa kuambia watu katika historia ya unabii tumefika wapi na tunapaswa kufanya nini. Kwa hiyo ndugu zangu, ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, mimi hapa ni mjumbe tu wa Bwana, ninapaza sauti kama Mungu alivyofunua mambo haya katika Biblia na katika roho ya unabii. Uchaguzi ni wako. Baada ya kuyafahamu haya, utafanya nini na ukweli huu uliofunuliwa kwako? Mungu akutie nguvu, na ninakuombea ufanyie kazi nuru hii iliyofunuliwa kwako. Muda umeisha. Sheria ya Jumapili inapokwenda kutangazwa hivi karibuni, tunapaswa kujiandaa, na maandalizi hayo ni maandalizi ya kiroho. Kila dhambi itubiwe, kila dhambi iungamwe. Maisha na ya anasa tuyaweke kando. Huu ndio wakati wa kumlilia Mungu na kumtafuta Mungu kwa bidii kuliko wakati wowote, kusoma neno la Mungu kwa bidii kuliko wakati wowote, kusoma roho ya unabii kuliko wakati wowote. Na huu ndio wakati hasa wa kushikamana na mbingu kuliko wakati wowote. Huu ndio wakati wa kumwomba Roho Mtakatifu kwa bidii. Ninatoa wito, na huu ni wito wa kutoka kwa Bwana mwenyewe, na ndio maana masomo haya tumeyapa jina la wito wa Bwana. Watu waamke, watu waanze kumtafuta Mungu, maana matukio haya yanakwenda kutimia hivi karibuni, yanakwenda kutimia hivi karibuni. Na kama yanatimia hivi karibuni, usije ikatokea ukaachwa nje, isije ukapotea gizani. Mungu anataka watoto wake waelewe kile kinachoenda kuujia ulimwengu hivi karibuni, na matukio haya makubwa ya kutisha yanatokea mbele ya macho yetu, yatatimizwa mbele ya macho yetu. Hoja ya msingi ni hii: hatupasi kuogopa, hatupasi kushtuka, hatupasi kukata tamaa, hatupasi kutaaruki. Haya yatuamshe ya kwamba saa ya kuamka katika usingizi wetu imekwisha kuwadia, ya kwamba sasa wokovu wetu upo karibu nasi mno kuliko tulipoanza kuamini, ya kwamba sasa ule mwisho upo karibu. Yesu anajiandaa kurudi, na kama Yesu anajiandaa kurudi, hukumu inakaribia kumalizika. Hukumu iliyoanza 1844 ilianza kwa wafu na inachukua muda mrefu, lakini hukumu kwa walio hai itachukua muda mfupi. Dalili tunazoziona maandalizi ya kutangaza sheria ya Jumapili yanatuashiria kwamba hukumu kwa walio hai Itaanza wakati wowote, au pengine imekwisha kuanza, maana hakuna atakaye anayejua kwamba hukumu inaanza kwa wakati gani. Na hukumu hii itakapomalizika ndipo sherehe ya Jumapili itakapotangazwa Marekani. Kwa hiyo vuguvugu la Jumapili tunaloliona lituashirie ya kwamba hukumu kwa walio hai inaanza, na hukumu kwa walio hai itaanza kwa Wasabato kwanza, na itakapofungwa kwa Wasabato ndipo sasa rehema inafunguliwa kwa watu wa mataifa. Jumapili inapotangazwa, miaka 3.5 ya Injili kuhubiriwa kwa watu wa mataifa, ili itimie ule unabii wa Yohana 10, Yohana Injili sura ya 10 mstari wa 16, nami ninao kondoo wengine si wa zizi hili, hao nao imenipasa kuwaleta, nao wataisikia sauti yangu. Ndio wakati halisi wa utimilifu wenyewe, ambapo wale walioko nje watakapoitwa waachane na kupokea alama ya mnyama, ili waje kupokea muhuri wa Mungu. Watakaotii watapokea muhuri wa Mungu, watakaokataa watapokea alama ya mnyama. Na hao watu watakapo acha na kuja huku upande wa Bwana, wataungana na hawa ambao tayari wamekwisha wekwa alama maalum wakati wa hukumu ile kwa walio hai. Kwa Waadventista wa Sabato watakuwa tayari waliwekwa alama maalum. Sherehe ya Jumapili ilipotangazwa, wao hawajatetereka, wanasubiri mvua ya masika ili waungane na hawa kutangaza kilio kikuu, ambapo sasa ule mwisho utafika, rehema itakapokoma kwa wote, na hatimaye Yesu aonekane mawinguni baada ya yale mapigo 7 ya mwisho. Kwa hiyo katika historia ya kinabii mahali tulipofika, ninaona kabisa muda umeisha. Ninaona kabisa wakati haupo. Kwa hiyo sasa ndio wakati wa kumtafuta Mungu, na huu ndio wakati wa kumuuliza Mungu hata kwa habari ya mali, tuwekezeje, tufanyeje kazi, tuzalishaje, na mali tulizo nazo tunapaswa kumuuliza Mungu wajibu wetu kuzipunguza, maana tatizo la kutokuuza na kutokununua litakuwa kubwa na liko mbele yetu na limekaribia. Kwa tumuulize Mungu namna ya kupunguza hizo mali, na tunamuuliza kwa maombi, kumuuliza Roho Mtakatifu atuongoze. Huu ndio wito wa Bwana, huu ni ujumbe wa Bwana. Mungu akubariki na Mungu akusaidie kuyaelewa haya na kuyafanyia kazi. Asante kwa kufuatilia, share na wengine ili nao wajifunze, wabarikiwe na mambo haya. Na kama una swali, tafadhali kwenye ile comment section weka swali lako na hatimaye tutalijibu. Mungu akubariki na Mungu akuangazie nuru ya uso wake kwa jina la Yesu, amina. Basi nikualike tuombe, mpendwa mtazamaji na msikilizaji. Tuombe. Baba mwema, kwa mara hii tena tunakushukuru kwa namna unavyoendelea kutufunulia kweli zako. Mtumishi wako, mtazamaji na msikilizaji, kwa mguso wa Roho anapotafuta kujua wapi tumefika katika historia ya unabii na tunapaswa kufanya nini, endelea kujifunua kwake. Atakaposoma Biblia yeye mwenyewe, atakaposoma roho ya unabii, apate kuuona ukweli ukiwa wazi zaidi. Neema yako yatosha, sifa na utukufu zikurudie kwa jina la Yesu, amina. Mungu na akubariki.